Tunaizungumza michezo kwa kubwa zaidi, mambo mengi yameendelea kujitokeza. Tuko hapa na Mikoi Kisugu, mengi yanazungumzwa. Kubwa zaidi, kuna taarifa ambayo imetoka. Kabla tujizungumzie Irizar ambayo imetake over upande wa pili, wameirushia mawe kwa kiasi kikubwa, mara Irizar News. Kuna taarifa ilisambaa hapo juzi kuhusiana na afisa habari wa Simba Ahmed Ally, kusemekana kwamba klabu ya Simba inaenda kufanya maboresho kwenye eneo lao pale tunasema la media department pale, na taarifa iliyopo kwamba Ahmed Ally anaenda kuvuliwa pale. Mikoi, kwema?
Salama, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Salama, lakini unapozungumza kunitaja Ali Mikoi almaarufu Kisugu, moja kubwa unatakiwa uliongeze jina.
Jina gani niongeze?
Ita balozi wa Mafia Store Kids.
Balozi
wa Mafia Store Kids.
Nimeona, nimepita kwenye peji yako pale.
Sawa, ni wataalamu wa kuuza toys za watoto Tanzania nzima. Maeneo ya Bagamoyo Road pale.
Utanishawishi nipate mtoto sasa.
Yes, pata mtoto na mimi zawadi ya kwanza nitakupa kwa sababu pale tuna simu ambazo zina uwezo wa kupigana watoto video call. Kwa hiyo kwamba nakuombea Mungu upate mapacha, alafu nikakuchukulie pale Mafia Kids Store video call, kwamba zile simu za kuunga video call mapacha wawe wanaonana, mmoja akiwa huku mmoja akiwa huku, anapigana simu, maisha anafanyaje? Tuko barabara ya Bagamoyo Road, maeneo ya Victoria opposite na Oilcom.
Hongera sana balozi.
Asante, asante, nashukuru.
Mikoi, tuanzie sasa hapa.
Moja katika taarifa ambazo za uongo ni hizo. Moja katika taarifa ambazo kwa mwaka huu kama mwandishi umebeba habari za taarifa za uongo basi ni hizo. Kwa wastani sasa hivi kinachonishangaza, ziko propaganda waandishi mnazianzisha ili kuwatoa Simba katika reli.
Zipo propaganda
mnazozianzisha ili kuwatoa Simba katika reli. Kila siku mnakaa mkiamka, mnajaribu kutafuta propaganda, mnajaribu kuwagombanisha wanasimba ili watoke katika misingi ambayo wanasimba waliokuwa nayo, ili wanasimba wasiweze kusimama katika mstari. Hizo ni taarifa za uongo. Maneno machache tu niseme, taarifa za Simba zitapatikana katika vyombo vya Simba. Simba tuna vyombo vyetu vya habari vya kupeana taarifa za nini? Za Simba. Leo haiwezekani kila mtu awe na haki ya kuzungumzia taarifa za Simba. Kiukweli niseme Ahmed Ally tunaye na tunatamba naye.
Wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja Mikoi, na tetesi huwa zinakuja.
Iko misemo wazee wetu wametengeneza sasa hivi haifanyi kazi. Sio kila msemo ambao usema wazee wetu unafanya kazi kwa hivi sasa. Kabla sijakujibu katika mfano wako, kuna msemo unasema samaki akioza mmoja wote, ni kweli? Kwa huu msemo upo? Huu msemo upo?
Upo.
Kwamba samaki akioza mmoja wote tufanye kazi. Wewe inawezekana kutupa samaki wako wote? Kwa hiyo hii ni misemo tu. Hata huo msemo usemao lisemwalo lipo, pengine pia lisiwepo. Mimi nakana kwa sababu najua ni taarifa za uongo. Ahmed Ally tunaye na tunatamba naye.
Kisugu, toka Ahmed Ally amejiunga na mitaa ya Msimbazi, kwako ni msemaji wa aina gani ambaye unaweza kujivunia kusema
moja Salome, moja katika wasemaji bora katika ukanda wa Afrika lazima nakwenda kumzungumzia Ahmed Ally. Na hili ninalozungumza, juzi nilikuwa namsikia mdogo wangu Kevo, huyu mmoja katika mashabiki nguli wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwake yeye msemaji bora katika hivi vilabu ni Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi nasema ubora wa Ahmed katika usemaji si kwa sababu ya Simba tu, bali zima la Afrika. Na kuna kitu kikubwa amekiongeza katika mpira wetu. Lakini si msemaji tu, mimi naamini ni kiongozi ambaye mwenye weredi na uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Moja ya sifa aliyokuwa nayo ni sifa ya ujasiri. Leo hii lazima tukiri Simba Sports hatujachukua ubingwa takriban miaka 4. Lakini katika mtu anayejenga wa psychology mashabiki wa Simba wana relax na kuendelea kuisupport timu yao, lazima umzungumzie Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi kwangu ni msemaji bora, ni msemaji ambaye hajawahi, naongea kwa mdomo mpana, kutokea kwenye klabu Simba. Kwangu hajawahi kutokea. Ni mfano wa pekee na ni mfano wa kuigwa.
Wamepita wengi pale Simba.
Yako mengi mnazungumza kuhusu Ahmed.
Mnajaribu kuona namna ambavyo kumtoa katika reli Ahmed, lakini Ahmed kwa uwezo wake mkubwa aliokuwa nao na kipaji Mungu alichomjalia, bado amesimama imara, amesimama na Simba, amesimama na wana Simba na amesimama na management Simba. Kwangu kama nitatoa pendekezo, nitoe pendekezo kwa Ahmed, basi awe msemaji bora wa Simba wa maisha, aitumikie Simba maisha.
Awe kwa usemaji.
Yes,
Itafika muda itahitaji kupumzika
labda yeye,
au atapata malisho mazuri sehemu nyingine.
lakini sisi au mimi, kwa namna ambavyo Ahmed anavyoenda Simba Sports, wallahi niseme natamani apewe mkataba wa maisha ndani ya Simba.
Kama viongozi wana fikra yoyote ya kumwondoa Ahmed kutokana na hizi story ambazo zipo, kama wana mpango wa kumwondoa Ahmed, una ujumbe gani kwao?
Siwezi kuzungumzia neno kama, kwa sababu najua mpango haupo. Kwa hiyo kwangu neno kama sitaki kulipa nafasi. Mimi nazungumzia nyakati ambazo zipo. Sasa hivi msemaji wa Simba ni Ahmed. Hivi vitu vingine ni propaganda ambavyo kuna watu wanavianzisha makusudi kwa matakwa yao na malengo yao. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, kuna watu wameshaona dalili dhahiri shairi Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC. Wameshindwa kupambana na Simba kwenye pitch, wanajaribu kutengeneza maneno nje ya pitch ili kuiondoa Simba katika mipango yake na mikakati yake. Focus yetu ni kuhakikisha tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC, tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Kampeni za kuendelea kuchukua ubingwa zinaendelea ligi ya NBC. Tarehe 14, sawa? KMC Simba dhidi ya Pamba Jiji, mechi ngumu. Focus ya Simba wanatakiwa wawe huko. So wanakaweka wale Pamba Jiji.
Sio wanakaweka
Wanakaweka, oye, acha watu wanatupsilindanda. Acha.
Tupu salinda.
Hiyo Pamba hiyo yenyewe.
Na wale walichukua alama mbili.
Ah, we. Hiyo goalkeeper anaenda mtu mmoja anaitwa Paulo Uchungula. Fubeki David Mwakalebela, fubeki Abdalla Bori hiyo.
Kina
Four James Washokela, sentafu anacheza nani hiyo? Mtu mmoja alikuwa anaitwa no, Four Rashid Abdalla, sentafu James Washokela hiyo.
Bitebo hapo ndani.
Bitebo bado hapo. Six Bodansa Maumkami, sababu ya Simba mzee wa Afro.
Lakini Simba
Kwa hiyo niwaambie tarehe 14 tuna kazi. Sisi kama mashabiki kwenda kutimiliza majukumu yetu na kwenda kuisupport timu yetu ya Simba.
Mikoi
Ahmed Ally tunaye?
na mnatamba naye. Tutoke kwenye hilo Mikoi Kisugu, kinacho trend hivi sasa ni kuhusiana na Irizar ambayo imetake over. Ahadi ilitolewa na Jerut na picha zikasambaa mapema tu kabla Simba wenyewe hamja launch hilo tukio. Picha zikasambaa, video ya Irizar, watu wakaanza kusema ni used, kimeenda kimerudi, hadi leo bado wanaikosoa. Kisugu, tuanzie kwenye hilo kwamba Mwamba katimiza ahadi.
Kwanza moja ni washukuru sana mashabiki wa Yanga kwa kuibrand basi ya Simba.
Washukuru.
Mashabiki wa Yanga kwa kuibrand basi Simba. Jambo jema na jambo zuri halijifichi. Leo Simba tumeumbuka, tulikuwa tunahitaji kuficha, lakini wao wameamua kuibrand basi ya Simba. Hapa hakuna namna, lazima tuwapongeze watani. Lazima tufanyeje? Tuwapongeze watani. Mimi naamini katika kufanya research yangu nimejiridhisha, sina mashaka. Yawezekana basi la Simba likawa basi la pili kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Likawa la pili kwa ubora.
La kwanza likiwa ni
Bara la Afrika.
La kwanza.
La kwanza wanalo Al Ahly ya Misri. La pili wanalo Simba Sports Tanzania.
sio Azam.
Chuma cha Azam hujakiona Kisugu?
La Azam ni basi zuri, lakini Simba la zuri zaidi. Basi la Simba mwaka huu ni wape siri waandishi wa habari, media tour, mnaweza mkaenda kulifanya kwenye basi la Simba.
Kuna nini cha ajabu huko?
Kuna chumba cha maalum cha kufanyia mahojiano kwenye basi mpya la Simba. La Azam lipo.
Lina swimming pool.
Package.
Lile sio basi, ile ni nyumba ambayo iko Masaki au iko Oysterbay, imehamishwa ikawekwa kwenye gari.
Okay.
Kuna mtu anakuambia ina swimming pool.
Huo ndio tofauti sasa.
Ile basi zile siti, kuna sehemu ukifanya pap kwenye socket unatoka kwenye siti unakwenda kwenye kitanda. Wallahi nawaambia
Kwa hiyo unaongeza chumvi.
Ni ukweli, na ndio maana Ally Kamwe amekuwa kama chizi kwenye mitandao. Anavurugwa kwa ubora wa basi la nini? La Simba. Na ndio maana nikasema ni basi la pili kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Nimefanya research ya kujiridhisha.
Na wanasema no research no right to speak.
Na lile basi la Simba, mashaka yangu, hatuna sababu tena kupanda ndege.
Hamna sababu?
Halina tofauti Yes.
na ndege.
Tofauti yake inakwenda juu, inapita wapi? Chini.
Ah, Mikoi. Ndio zile picha ambazo tumeziona.
Jeruti katisha. Jeruti katisha. Lile basi thamani yake kwa viwanja vile vya Jangwani, ukiamua kuliuza unapata 116.
Viwanja hivyo.
116 vya ile Jangwani.
Vya Jangwani.
Yes.
Dar es Salaam hii au mkoani?
Dar es Salaam hii, Mende wa Mbagala kule Mwanamtoti, Kimbangulile kule sijui Gongo la Mboto unapata viwanja 116. Lakini nizungumze ukweli na niseme tumshukuru na kumpongeza Jeruti, ameonyesha maana halisi ya kiongozi mweredi. Kiongozi mweredi ni yule ambaye aniyekwenda kutimiza ahadi alizoziweka mbele ya wanadamu. Wako watu wameahidiwa vingi. Kuna mtu alisema kesho. Leo mimi nawatafuta wataalamu wazee wangu walionizidi waje kunipa maana ya kesho nini.
Tunasema kesho ni kesho.
Tena mbaya zaidi, huyu mtu aliyesema kesho mbele ya government, mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawadanganya Watanzania. Leo dunia imekaa kimya, hamtaki kwenda kumhoji. Ukimuuliza vipi uwanja mbona wewe au nani, anabadilisha maneno ya Kiswahili analeta Kiingereza. Process, process, process. Why process?
Trust the process.
Mchakato KISUGU.
Mikoi, uamini kwenye mchakato.
Yaani sasa hivi inafika mahala wanajua kwamba kuna mashabiki wa Yanga wa Kiswahili wanafahamu vizuri, ili wavuruge wafanyeje, lazima utafute maneno ya Kiingereza. Mwamba akatafuta maneno ya Kiingereza, akihojiwa na waandishi, ulisema kesho inakuwaje? Process, process. Why process? Yako mengi wameahidiwa, na niwaambie kwa management hii waliokuwa nayo mpaka itaondoka, hakuna jambo lolote litakaloweza kukamilika.
Mikoi, utajifunga na maneno yako hadi wanaondoka.
Yes. Bro, kutengeneza pichi sio jambo dogo.
Na ninyi mna
Na ndio maana sisi tutaongea, tutazungumza. Nguzo ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, tutaendelea kumtaja na kumkumbuka katika maisha yake yote.
Kwa nini?
Leo moja katika klabu ambayo miaka 4 na 5 iliyopita haijawahi kukodi uwanja wa mazoezi ni Simba Sports.
Na Azam FC.
Mnatumia wakwenu.
Hawa wenzetu kila wakiamka wanagonga hodi. Mara wako Polisi Messi wenyewe wanakataa, mara wako kule Tandika wanakataa, mara wameamkia Bandari. Mwalimu anashindwa kutengeneza program, na hiyo ndio maana sababu akaenda kwenye mashindano ya kimataifa wanafeli.
Hiyo ndo sababu.
Sababu hawana uwanja wa mazoezi.
Na wamshukuru sana rais wa TFF
Kwa nini?
Mheshimiwa Karia, ana roho ya huruma, lakini kama anaamua kusimamia kwenye kanuni sawa sawa, Yanga haipaswi kushiriki kwenye ligi ya NBC.
Kama anaamua
Kusimamia kwenye kanuni, Yanga haipaswi kushiriki ligi ya NBC.
kwenye ngo gani Samikoi hapo?
Wamevunja kanuni ya FIFA.
Kanuni gani?
FIFA wanasema ili timu ikamilike kuwa timu, maana yake lazima ifate sheria namba 1 ya mpira wa miguu duniani ya FIFA. Ili klabu ikamilike lazima iwe na uwanja wa nini? Ndio sheria namba 1 ya FIFA katika sheria 17. Kasomeni. Wanayo.
Si wana kodi?
Maana yake kama huna, hujakamilika.
Si wana kodi? Na Victor.
Wazee wa process, process, process. Leo kuna kiongozi wao, wewe mtanange, nawe sio mkweli, mnafiki.
Kwa nini?
Wewe ulipeleka maliki mike, kiongozi wao alisema Yanga Princess ikikosa ubingwa niulize, ushaenda kumhoji?
Arafat Haji.
Ah, kumbe unamjua eh?
Bado sijamuhoji.
Ah, mtafute.
Na wamekosa ubingwa.
Nenda mkamuulize.
Bado ni process.
This is Simba.
This jana nilisema na leo nitaenda kusema, nitaendelea kusema. Na hii ninyi waandishi wa habari wekeni haya maneno yangu, baadaye muje mnisute. Mimi njoeni mniulize, ikitimia miezi 8 kama Simba hajaanza kutengeneza uwanja watu 29,000, njoo unichape bakora.
Ikitimia miezi 8.
Yes.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Baada ya kupata baada ya uwanja wa mazoezi
Kumbe kuna mapya tena.
Bilioni 30. Muda wote waandishi wa habari mtaitwa, tunakwenda kulaunch. Si tunaanza.
Sio kesho.
Baada ya chuma Irizar uwanja unafuata.
Simba ndo klabu pekee inayomiliki heka nyingi Afrika Mashariki kuliko klabu nyingine yote. Tuna heka 24.
Bunju.
Bunju. Wewe unataka kujenga uwanja, unaenda kuomba jiji, jiji niongezeni nafasi, jiji wamegoma. Nani anabisha? Wallahi na ushahidi ninao. Jiji wamegoma.
Kuongeza nafasi.
Hizi taarifa unazitoa.
Ule uwanja wa Yanga vipimo vyake. Samahani, sina tafsiri mbaya, msinielewe vibaya. Kama unaujua msalaba ndio uwanja wa Yanga na eneo lao waliogaiwa na jiji, unajengaje uwanja? Kata kile kichwa kile ka cha msalaba, si unajua msalaba pembe nne. Sasa kile cha juu kiondoe ka, inabakia nini? Sema inabakia T.
Inabakia T.
Ndio kiwanja cha Yanga hicho.
Kwa hiyo eneo halitoshi.
Halitoshi. Na mimi nasema kama hiki ninachozungumza uongo, jiji watoke mbele wawaambie watu kwamba walichokiomba Dar es Salaam Young Africans ndicho tulichowapa, watoke jiji mbele waseme.
Una ushahidi?
Bro, mimi siokoti taarifa. Mi genuine wewe. Mimi ndo mshabiki naanza harakati za kuongea, Ally Kamwe yuko shuleni anasoma. Mimi ananiomba nauli, nampa nauli pale.
Ally Kamwe?
Ndio, Kigamboni.
Kipindi hicho.
Yes. Mimi niko katika harakati hizi, siwezi kuropoka.
Kwa hizi ni za ndani sana unatoa.
Salome. Nyakati zitakwenda zitaongea. Nitashangaa milionea aweze kujenga uwanja, bilionea asiwe na uwezo wa kujenga uwanja. Kuna watu wawili tofauti hapa. Kuna M na B.
Lakini wote pia wanaweza wakajenga.
Inawezekana kwa sababu hata Kisugu nimejenga. Ninacho kibanda changu cha udongo nami natamba nacho kwa watu Mkugiro.
Kwamba ni nyumbani.
Kikubwa mipango.
Sasa nataka kuniambia nyumba anoishi Kisugu ya Mbagala kule Kimbangulile ndio sawa nyumba anoishi Ahmed Ally Oysterbay.
Sio kweli.
Bilionea kijana bara zima Afrika ametenga bilioni 30. Ushahidi nao, kama naongopa moyo atoke hadharani aseme Kisugu muongo. Document ninayo
Kwa ajili ya uwanja. Baada ya miezi 8 mimi nitakuja kwa Kisugu.
Bilioni 30 zinakwenda kutengeneza uwanja wa Simba Sports.
Kisugu, Kisugu, Kisugu. Na kuita mara tatu.
Na nyinyi msije mkaanza kutuambia process.
Process.
Shehe, mimi si nimesema leo si Ijumaa. Kwanza waambie wamba leo nataka kupiga biriani, mipango imekaa vibaya. Namba ndio ile ile.
Watume vitu.
Weke mambo, maisha yaende.
Mikoi, tumalizie na hila hapa kwenye issue ya mbio za ubingwa. Moja ya kauli ambayo nimeisikia mpya ameizungumza Engineer Hersi Said, anasema ubingwa wa msimu huu sio mgumu kama ulivyokuwa msimu uliopita. Mechi ya mwisho pekee ndio ilienda kuamua nani anaenda kuwa bingwa, lakini sasa hivi wapo kileleni pale na wana alama 2 zaidi yenu. Lakini pia ukitazama magoli ya kufunga na kufungwa, wao wako vizuri. Mikoi Kisugu, njia nyembamba inaonekana kwa Yanga kuchukua ubingwa msimu huu.
Kuna shule na kuna uelewa. Unaweza ukasoma sana lakini usiwe mwelewa. Mmoja katika ubingwa ulikuwa rais watano wameuchukua mwaka jana, wamepewa.
Tena.
Uko msemo dada yangu Mama Doris, kaka yangu rafiki yangu wa karibu Abasiari kutoka Dumila, walisema yatima adeki. Ndio sababu iliwapelekea wao mwaka jana kuchukua nini? Ubingwa. Yatima
adeki.
Ukimpiga kofi yatima, anachofanya kuangalia namna mwakani naisije ili nisiweze kupigwa kofi tena. Huyo ndo mwanadamu mwenye akili, sio mtu. Huyo ni mwanadamu mwenye akili.
Huyo yatima ni Simba.
Kilichotokea mwaka jana sio story, kilichotokea mwaka jana sio hadithi. Focus ya wanasimba, wanachukuaje ubingwa mwaka huu?
Na Kisugu anaiona njia kabisa.
Miaka 2003 wenzangu watakumbuka, Simba alikuwa timu ya 4 katika msimamo wa ligi kwenye nchi. Dar es Salaam Young Africans anacheza Mbeya na Prison, Prison ile ya kina Cedric Msajigwa, Prison ile ya kina Yvonne Mapunda. Simba anacheza Morogoro. Ndio mwaka huo tunakwenda kumpa Samia Suluhu jina la mpiganaji. Kulikuwa na timu inaitwa Twiga inacheza Tanga. Simba anatoka nafasi ya 4 na kwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC katika nchi. Inawezekana. Wasikubali wana Simba kurubuniwa tukaambiwa ngumu. Wana Simba tunachotaka kila mmoja ashike silaha yake, tuingie kwenye mapambano ili kuhakikisha bingwa. Simba tunachukua ubingwa. Na tuna sababu ya msingi kwa nini tunahitaji ubingwa. Simba akiwa bingwa kwenye nchi, nchi inakwenda kuwa salama katika mambo ya football.
Simba akiwa bingwa,
nchi inakwenda kuwa salama katika mambo ya football.
Unatuhakikishaje?
Na ndio maana nimesema na nitaendelea kusema hili, nitaongea kwa mdomo mpana kuiambia taasisi ya TAKUKURU mechi zilizobakia 5 hizi kwa 10 wasimame imara, waangalie ili bingwa halali akapatikane nchi, ili kwenda kuwakilisha nchi ya Mama Samia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Na hilo linawezekana.
Tusimtengeneze bingwa akaenda kuidhalilisha nchi. Lazima tumpate bingwa ambaye atakayeweza kwenda kuipambania nchi kwenye standard ya football.
Kimataifa.
Nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Tukimpata bingwa halali atakwenda kutuwakilisha kwenye jasho na damu, ili timu zinazokuja Tanzania kwenye mashindano ya AFCON wanajua tunakokwenda kwa wanamume wako sawa sawa, wako vizuri. Tusitengeneze makosa ya kibinadamu kumpata bingwa kwenye nchi.
Kwamba kuna ubingwa ulipatikana kwa makosa ya kibinadamu.
Yanga anaongozwa kwa sababu ya makosa ya kibinadamu. Pointi mbili alizoongezea Yanga amezichukua kwa Simba Zanzibar
kwa makosa ya kibinadamu.
Kwa makosa ya kibinadamu. Why? Makosa ya kibinadamu upande mmoja. Mwaka jana wanachukua hawa ubingwa, kadi mbili nyekundu zinafutwa. Lame Kilawi ya Coastal Union ya Tanga na ule mchezaji wa Prison, Yanga anafaidika. Yanga anakwenda kwa bingwa. Why? Kwa nini kila siku makosa haya yanafaidika, Yanga anakwenda kwa bingwa kwenye nchi? Au ndio ule msemo yatima adeki.
Yatima adeki.
Yatima naye mtu. Iko siku atasema is enough. Ipo. Atasema is enough. Tukiamini mti ule aliupanda baba yetu, kila mmoja ana haki ya kuokota tunda lilofanyaje linalo anguka. Kama wewe kwa nguvu zako unalazimisha kwamba mti ule uwe wako, iko siku yatima atakuja na mafuta upiga moto ule.
Wote tukose.
Anasema is enough. Niwaombe sana TAKUKURU. Mimi katika taasisi naziamini zinafanya kazi kwa weredi, ni TAKUKURU. Wende wakasimame kwenye ligi yetu kwa weredi mkubwa kuhakikisha bingwa kweli anapatikana kwenye nchi yako. Mashindano yameanzishwa na leo yanachezeka. Mashindano yale yameanzishwa, kuna mikakati maalum juu ya mashindano yale. Mimi najua.
Mashindano gani mikono?
Wewe fuatilia kwa vyombo, kuna mechi leo zinachezwa huko. Na nyinyi waandishi wa habari mnashiriki timu zenu.
Hiyo mechi ambayo mimi naijua.
Mmeona mtawapataje wachezaji kiurahisi, mumalize ya kwenu mkaenda kuanzisha mechi za kiujanja ujanja, mnacheza nazo, mnakutana na wachezaji. TAKUKURU kuweni macho. Haya mashindano yameanzishwa kwa mkakati maalum kwenda kuwapatia watu ubingwa kwenye nchi. Kwa nini mashindano ya kuanzishwa ligi inachezwa? Na ndio maana fanyeni research, asilimia ya wachezaji 75 baada ya kwenda mapumziko wanacheza katika hayo mashindano. Wewe hujui? Na nyinyi waandishi wa habari mna timu yenu hamjui? Guys, niwaombe sana TAKUKURU. Niwaombe sana. Sisi tunaamini kwenye ukweli. Na bingwa akipatikana katika kweli tutampongeza, lakini bingwa akipatikana katika magumashi tutasema.
Ikitokea mmeshinda na wao wameshinda.
Yawezekana kushinda, umeshinda kwa namna gani? Unaweza ukashinda na njaa. Je, kushinda na njaa ilikuwa haki yako? Ilikuwa sio haki yako kwa sababu riziki yako ulikuwa umeshapata, umetia mfukoni, mwizi Mbagala kafanyaje?
Asante Mikoi.
Nashukuru sana mwandishi wa habari.